Katika tukio la kusikitisha lililotokea magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, watu wasiopungua 107 wamefariki baada ya boti ya aina ya Walbot kushika moto na kuzama katika mto Kongo karibu na kijiji cha Malange, eneo la Lukolela, jioni ya Alhamisi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Masuala ya Kijamii ya DRC, ajali hiyo ilisababisha watu 146 kupotea huku manusura wakiwa 209 wakiokolewa, baadhi yao wakiwa na majeraha ya moto. Moto huo pia uliharibu mzigo iliyokuwemo ndani ya boti na kuchoma nyumba 15 zilizokuwa kando ya mto. Timu za uokoaji zikiwemo vikosi vya wanamaji na wanajamii wa eneo hilo zinaendelea na juhudi za kutafuta manusura na miili ya waliopotea. Serikali imeahidi kutoa msaada wa matibabu kwa majeruhi, msaada kwa familia zilizopoteza wapendwa wao na kuratibu urejeshaji wa manusura katika maeneo yao ya asili. Ajali za boti ni jambo la kawaida katika DRC kutokana na matumizi ya vyombo vya usafiri vya zamani, upakiaji kupita kiasi na safari za usiku ambazo ni hatari. Serikali inakabiliwa na changamoto ya kuboresha usalama wa usafiri majini katika maeneo ya vijijini. Maoni yako ni yapi hapo chini sehemu ya comment kulingana na hiki ambacho kimetokea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Watu zaidi ya 107 wamefariki huku manusura wengine wakikabiliwa kutafutwa katika mto Kongo. Maoni yako ni muhimu sana. Hii hapa ni Varado Online TV, bila kusahau sauti ambayo inasikika hapa si mwingine Mr. Baro, that's my name.